Mnajua mlituchagua na Rais Uhuru Kenyatta. Pale baada ya uchaguzi 2013 tukapata matatizo ya mambo ya usalama, si ni kweli? Pale 2014 ikatokea shida shida, watu wakapigana nini nini. Mimi nikamuita Ukur Yatani akiwa gavana wa ODM, nikamuita Abshiro ambaye sasa ni gavana wa Marsabit, nikakutanisha hawa watu kwa ofisi yangu, nikawaketisha chini, nikawaambia mimi nilijitolea ya kwamba mimi ndio nitakuwa guarantor ya mambo ya wafugaji, hamuwezi kupiganisha watu. Tukaketi chini, tukaketi chini, nikapanga, tukaenda tukaketi chini na rais, tukatengeneza commission, Haji na Kaparo wakakuja, tukapanga hiyo maneno ambayo ilikuwa inapiganisha watu mpaka Marsabit ikatulia. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Tukaenda mpaka tukamaliza uchaguzi 2017. Baada ya uchaguzi tena tukapata matatizo. Ile serikali tulikuwa tumetengeneza ikawa ni serikali ya kisirani, inafukuza huyu, inafukuza huyu, inafukuza yule, kesi DCI, EACC, usiongee na huyu, usiongee na ule. Si mnaelewa ile kitu ilifanyika kwa hii Kenya, ha? Wengine wetu tukaambiwa kaeni pembeni, kina Duale hawa wakafukuzwa, kina nani wakafukuzwa. Ile serikali yetu ikakuwa taken over by watu wakora ambao hatukufanya kazi na wao, hawakutusaidia kutengeneza hiyo serikali, si ni kweli? Saa hii tunaongea Marsabit, ile matatizo tuko naye, watu 300 wako chini, mifugo ndio hiyo. Imepiganwa vita Marsabit, lakini haijawahi kupiganwa town. Ati town watu wanapigana town, katikati ya town bunduki inalia town. It has never reached there, lakini imefika wakati huu. Nyinyi mnanielewa? Na wakati hiyo kazi yote inaendelea, tuko na serikali ambayo sisi tulichagua. Kwani nyinyi watu wa Marsabit hamkupigia serikali ya Jubilee? Si nyinyi ndio mlipigia hii serikali? Si namna hiyo? Lakini ikatokea watu ambao hawana utu, hawana heshima na watu, wanaona watu kama ni watu tu ya slaves, na ndio unaona hii contempt, mambo inafanyika, hakuna mtu anajali.